Nafasi hii kusema asanteni sana kufika hapa leo kwa mkutano wetu wa mwisho wa waandishi wa habari kulingana na utaratibu wetu wa CECAFA, sababu tumefika katika kilele cha mashindano yetu ya Kagame Cup ambapo fainali ni kesho. Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru timu zote 12 ambazo zilifika hapa kuhudhuria haya mashindano. Nimesema mara mingi, licha ya kuwa na World Cup, lakini timu zetu zilijitahidi zikafika hapa kwa haya mashindano yetu ya Kagame Cup ambayo ni mashindano muhimu sana katika kanda letu. Jana na juzi tumeona quarter finals nzuri sana. Kama tungekuwa na World Cup, haya mashindano ingekuwa World Cup nyingine katika kanda letu, sababu tumekuwa na mashindano ya kihali ya juu sana sana sana. Jana tumeona semifinals ambapo timu ya Azam shinda timu ya Gor Mahia, timu ya Simba ikashinda timu ya JKU. Semifinali mbili mzuri sana kwa wale ambao walihudhuria haya mashindano. Kwa hivyo kesho ni siku muhimu. Kesho ni siku ya finali, na mimi nachukua nafasi hii kusema asanteni sana waandishi wa habari wa Tanzania na kutoka sehemu zingine Kenya, Uganda, Rwanda ambao wako hapa kwa kutangaza mashindano yetu. Nikisoma kwa magazeti, nikisoma kwa social media, haya mashindano yametangazwa kwa hali ya juu sana. Nyinyi nashukuru nyinyi kwa kujitolea na kuwa part of CECAFA. Nyinyi mmekuwa mashabiki kubwa kwa mashindano yetu. Nawashukuru tena tena sana. Kitu naomba ni kwamba mtusaidie tena kesho, muhamasishe watu wafike uwanjani, sababu fainali ya Simba na Azam sio mechi ndogo sana, ni mechi kubwa kulingana na ustadi wa hizi timu mbili, sababu ni timu kubwa Tanzania. Kwa hivyo muhamasishe watu, tangazia watu kwamba hii mechi inaanza saa 12 jioni. Kesho hakuna World Cup match. Kwa hivyo wana nafasi ya kutoka kazini na wafike kwa uwanja mapema, kwa sababu mechi inaanza saa 12 jioni, wahudhurie hii mechi. TV inapenda kuona watu kwa uwanja, wachezaji wanapenda kama watu wako uwanjani. Kwa hivyo mechi yetu ya kwanza Gor Mahia na timu ya JKU, hiyo mechi ya classification match inaanza saa 9. Finali Simba na Azam inaanza saa 12 jioni. Viingilio itapangwa na TFF na haitakuwa juu sana, iko chini. Watu wakuja wahudhurie mechi yetu ya mwisho. Vile nilisema hapo awali juzi, tuko na prize money ambayo tutatoa, tuko na medals na tuko na kikombe yetu ambayo iko hapa. Tuko na kikombe yetu, tuko na prize money, tuko na medals ambayo tutapeana kesho. Chukua nafasi hii tena sana kuwapongeza TFF, sababu bila hao kujitolea haya mashindano tungepata tabu sana kufanya, sababu iliingiana na World Cup na hatukuwa na sponsors kamili, lakini TFF wamejitolea kuandaa haya mashindano, na serikali na wananchi wote wa Tanzania kuwa na sisi upande wa usalama. Hatujapata tatizo lolote, tumepata usalama wa kutosha, tumepata ukarimu wa Tanzania, wamekuwa na sisi na mashindano yetu imefika kilele siku ya kesho. Kwa hivyo tupange mzuri kesho. Tumefanya matayarisho kamili na timu zote tumekutana nazo. Wale ambao wamekuwa hapa katika technical meeting, teams tumesema hajawahi kuona mashindano kama haya. Maandalizi imekuwa kwa sawa sawa, transport imekuwa sawa sawa, accommodation imekuwa kamili. Kwa hivyo tunawashukuru sana TFF kwa kazi ambao wamefanya, na wananchi na serikali Ya wanademokrasia wazalendo wa Tanzania ambao ni wazalendo wa Afrika Mashariki na Kati kamili. Nawashukuru sana. Kwa hivyo tayari tushapata nchi kama tatu ambao wangependa kushiriki katika mashindano ya CECAFA Kagame Cup mwaka ujao, na hilo ombi tutapeleka kwa executive committee waangalie kama mwakani tukijaliwa kupata sponsorship tuongeze timu za CECAFA Kagame Cup ziwe 16. Tumekuwa na 12 hapa, tunaweza ongeza 4 ikawa group stage ya 4 teams, 4 groups. Kwa hivyo hii yote tutapeleka katika executive committee angalie, ijue jinsi tutafanya hii tournament yetu. Jambo lingine ni kwamba huenda tukabadilisha kalenda yetu ya mashindano ya Kagame Cup na Challenge Cup, sababu saa hii ligi zetu zote zina ile program ambayo ni same. Hakuna ambayo inaanza mwaka huu, hapana nyingine inaanza mwaka hii, hapana. Ligi yetu iko synchronized na iko moja. Sasa kwa hivyo lazima tutakaa chini tupange sawa sawa, because tunataka Kagame Cup isaidie club zetu kushiriki katika Confederation Cup na Champions League. So lazima mwaka ujao tutabadilisha Kagame Cup dates na Challenge Cup dates ndio iingiane kwa utaratibu wa kalenda ya CAF na FIFA. Ndio tapanga na tutatoa hiyo ratiba kamili hivi karibuni. Juzi tumesema tutakuwa na mashindano ya vijana hapa, utaratibu umekamilika. Mashindano ya wanawake ya Afrika Mashariki na Kati inaanza Rwanda wiki ijayo. Tayari timu zimeanza kusafiri. Wanawake ambao walikuwa na complain kila mara wakuje waone mpira yao kwa Rwanda. Tumeandaa huko. Wanawake wa Afrika Mashariki na Kati wanawake wanasema kila siku mpira ya wanaume peke yake. Sasa tumeandaa mashindano ya wanawake huko Rwanda. Waandishi wa habari wa Tanzania wanawake mkuje, warembo, mkuje muone timu zenu. Tumepanga sawa sawa. Kwa hayo machache nasema asanteni, muhamasishe watu wakuje kwa fainali kesho. Asanteni.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.